Familia. Somo letu linaitwa "Wametoa kafara ili waizuie familia yangu." Wametoa kafara kuizuia familia. Wametoa kafara kuizuia familia yangu. Wametoa kafara kuizuia familia yangu. Ratokoshika rabasontokoshika. Wametoa kafara au wamemwaga damu ili kuizuia familia yangu. Wameona familia yenye hatima kubwa, wameona familia ambayo inakwenda mbali, wameona familia ina wasomi, wameona familia ina nyota kubwa. Walichofanya ni kutoa kafara, ni kuchinja mbuzi, ni kumpa mganga wa kienyeji mbuzi, ni kuchinja kondoo ama kuchinja ng'ombe ili familia isambaratike. Leo kuna kazi ya kuitengeneza familia ambayo imesambaratika kushoto na kulia. Mungu amemtuma mtengeneze familia yenu, na ile kafara ambayo ilitolewa kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye miinuko, kwenye mapango, ile kafara ambayo ilitolewa na familia yenu imefungwa isiende kokote. Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yeye atakwenda moja kwa moja katika ulimwengu wa roho na kuivunja ile kafara ambayo inaongea mabaya juu yenu, na kafara ikiondoka, mtakwenda kufanikiwa kwa jina la Yesu. Ningesikia amina kubwa kwa Bwana Yesu ametenda. Haleluya. Ulimwengu wa roho ili ufanye kazi unahitaji mambo makubwa mawili. Mambo makubwa mawili. Ulimwengu wa roho ili ufanye kazi kuna mambo ambayo unahitaji makubwa mawili au matatu. Jambo la kwanza, ulimwengu wa roho unahitaji kuhani, mtu wa kuongea jambo, mtu wa kiroho wa kusema. Ulimwengu wa roho ili ufanye kazi inahitaji mtu wa kusema, wa kusema ili litokee. Bwana akamwambia Yeremia, unaona nini? Akaona bonde, akasema naona bonde limejaa mikono mikavu. Akasema, je, mikono yaweza kuisha? Akasema, Bwana wewe wajua. Bwana akamwambia sema, sema, sema itokee. Akaanza kusema. Ulimwengu wa roho ili mambo yatokee lazima patikane mtu wa kusema. Kuna watu ambao Mungu ameweka neema kwenye vinywa vyao wa kusema jambo likatokea. Naulia tena leo na kazi ya kusema kwako, nitasema kwa habari ya familia yako, nitasema kwa habari ya ndoa yako, nitasema kwa habari ya kazi yako, na lolote ambalo nitalisema leo lazima litokee kwa jina la Yesu. Haleluya. Unahitaji mtu wa kusema. Anaposema mtu wa kiroho, ulimwengu wa roho ndiye neno la mtu wa rohoni ama kuhani wa madhabahu. Ndiye neno anaichukua malaika Mungu ama Roho Mtakatifu, alafu ndiye neno analifanyia kazi. Lakini pia namba pili, ulimwengu wa roho ifanye kazi hii kwa pande zote mbili, ama kwa Mungu ama kwa upande wa shetani. Lazima ipatikane kafara, ama neno rahisi ndio kusema sadaka. Lazima ipatikane kafara. Kafara inapotolewa kuna jambo laweza kutokea, ama zuri ama baya. Ndio maana hakuna uchawi bila kafara. Hakuna uchawi bila kafara. Ukiondoa kafara hakuna uchawi. Waganga wa kienyeji ukisema hamna kutoa, hawalogi. Hawalogi, hawafungi watu. Sasa ili wamfunge watu lazima watoe. Na sisi watu wa Mungu ili tufanikiwe lazima tukutoa. Kutoa sio ombi, kutoa ni sheria ya kiroho. Kutoa ni kanuni kabisa kwamba anayetoa anainuka. Bwana Yesu asifiwe.